Alright, mtazamaji wa Glorious FM, ndio tumeweza kurejea rejea pale baada ya kukupa burudani muziki ikifuatana fuatana pale, na kama unavyoona studioni na kama nilivyokuwa nimekuahidi, studioni tupo wawili, na ilikuwa tuzungumzie maswala ya usanii, na kama unavyoona msanii yako studioni, na tutakuwa tunaanza mazungumzo yetu muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo usibanduke pale. Nitamkaribisha msanii wetu ya siku ya leo aweze kukusalimia, kisha nitakwambia tutakuwa tukizungumza maneno gani. Karibu sana ndugu yangu, uweze kuwasalimia watazamaji. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Brian Kamili na nimeshukuru sana kwa kunikaribisha mahali hapa, na hii ni Mungu amefanya tukutane siku ya leo. Yeah.
Ni kweli kabisa. Hii ndio studio ya Glorious FM na pia sisi tunafurahia kukuona ushafika studioni ili tuweze kuzungumzia mawili matatu pale.
Asante.
Na kwanza kabisa ningelipenda umwambie mtazamaji umetokea upande gani, kwa sababu pia wangelipenda kujua huyu Brian ametoka wapi.
Asante. Yeah. Yeah, mimi natoka Bungoma Western, ya side inaitwa Kanduyi. Niko hapo neighbor na Wetangula ambaye amekuwa seneta wetu. So mi nakaa Bungoma, lakini huku nimekuja tu kikazi. Yeah.
Ni kweli kabisa na tunashukuru sana umeweza kutega muda wako siku ya leo na uweze kufika studioni.
Asante. Yeah.
Utakuwa ukikaribia karibia microphone kidogo na tutakuwa tukiendelea na mazungumzo yetu.
Asante.
Maybe Bwana Brian, apart from music, ni nini ingine unafanya?
Yes.
Hiyo nimesikia umesema pia kazi uko huku kazi hivyo hivyo.
Yeah, mi nafanya kazi, nasimamia, kuna apartment ambayo nasimamia ya Muhindi huko side ya Chucha. Ya mi namsimamia kama caretaker and then nammanagea property. Yeah.
Hiyo ni kweli tena zaidi kwa sababu siku ya leo tunasema lazima you have to supplement your income kwa sababu pia maisha imeenda juu kidogo, lakini sisi lazima tutafute jinsi tutakavyoweza kuishi hiyo maisha.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa upande mwingine Bwana Brian, ningelipenda utuambie hii maneno ya muziki maybe umeanza lini?
Yeah, mi nilianza mwezi wa 8 last year. Yeah, sijaenda sana, naelekea I think nimefika mwaka sasa. Mwezi wa 4 wa 8 ndo nilianza music yangu wakati niliokoka. Ndo nikaanza music. Yeah.
Ni kweli tena kabisa. Asante sana kwa hiyo jambo.
Yeah. Yeah.
Na tukianzaanza, ningelipenda tumpe mtazamaji muziki wako mmoja kwa sababu pia burudani inafaa.
Yeah. Yeah.
Kisha tutakuwa tukiingiingia ndani kwa undani tuweze kuzungumzia ile safari pale, na pia topic yetu ya leo kama mnavyoona pale chini, tunauliza the future of gospel music, ndio tutakuwa tukizungumzia pale, kwa sababu sasa tushajua wasanii wamekuwa wengi,
Yes. Yeah.
Mmekuwa wengi tena zaidi wasanii, so na pia muziki wa gospel kuna jinsi tunavyoona ni kama inakaa ikipotea potea pale.
Ukweli. Ukweli.
Wacha tumchezee mtazamaji kibao chako kimoja, kisha tutakuwa tukirejea tuendelee na mazungumzo yetu.
Yeah.
Usibanduke papo hapo, mtazamaji wa Glorious FM. Ikiwa uko pale na uko na swali kwa msanii, nitakuwa nakupea nafasi pale uulize. So unaweza anza kuangusha comments za kwako pale na tutakuwa tukiziangazia tukirejea pale. Ndio wao sisi tutakuwa tukirejea baadaye.
Sio, sio, ukweli kwa hakika.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu. Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu. Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu. Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu. Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Sio mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Sio,
si mwanadamu. Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Kwa hakika.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Nafurahia kuitwa mwana wake, najivunia kuitwa mwana wake. Nimebeba Yesu ndani yangu, nimebeba Yesu ndani yangu. Ni salama ndani ya Mwokozi, ni salama ndani ya Mwokozi, ni salama ndani ya roho yangu, ni salama ndani ya moyo wangu.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Huyu Yesu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Kwa hakika.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Sio,
si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Ninaimba, niinue jina lake. Ninaimba, niinue jina lake. Ninaimba nikiwa ndani yake. Ninaimba akiwa ndani yangu. Bwana Yesu ni tegemeo langu. Bwana Yesu ni tegemeo langu. Bwana Yesu ni njia ya uzima. Bwana Yesu ni kimbilio langu. Yesu, Yesu.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Yesu.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu. Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Huyu Yesu.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Jehova Nisi, wewe ni shujaa. Jehova Shalom, wewe mwaminifu. Nyumba yangu inakutegemea, ndoa yangu inakutegemea. Usifiche uso wako Bwana, usifiche uso wako Bwana, usiniache nisiaibike, usiniache nisiaibike.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Ukweli.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Huyu Yesu.
Ukweli ni kwamba Yesu si mwanadamu.
Si mwanadamu.
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Si
Si mwanadamu. Yesu si mwanadamu.
Ku Kumbusha tu show inaitwa Club Saturday Express, inaletwa kwako nami Lucky Boy Lucky Bwize, kijana Mkamba anayejua kuwa hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. Na ni vyema zaidi niweze kuangalia comments za kwenyu kwa sababu niliona watu waliweza kuangusha comments pale kupitia mtandao wetu wa Facebook. Nikianza na Ando Chei anasalimia Shix Justin, namuona pia anasema Sato Addition pale Ando Chei. Nani mwingine pale? Billy Paul anasema tuned sana, na Eliud, Sir Eliud anasema tuned sana. Nani mwingine pale? Namuona Rachel Fidelis anasema tuned. Ngendo Terry anasema Githogoro present. Nani mwingine pia? Gichomo Lydia Prince anasema watching from Kaburaine, pale nimeweza kukuona, asante sana kwa kuweza kujiunga na sisi. Na mitamboni tuko na mgeni, nitakuwa namkaribisha aweze kukusalimia pale na aweze kukukumbusha jina lake. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Ya, kwa majina naitwa Brian Kamili na narudia tena, naitwa Brian Kamili. Ukiingia hapo YouTube yangu naitwa Brian Kamili. Nashukuru sana watazamaji na nashukuru sana kwa support yenu. Wengi wao wenye wananiona sasa ni wale wamenisupport kwa music, wale wenye wamesubscribe channel yangu. Nashukuru sana kwa support yenu, maana hamungekuwa nyinyi singefika mahali nimefika. Nashukuru sana. Mungu awabariki na Mungu awabariki sana.
Ni kweli tena zaidi. Na pia sisi tunasema maneno ni kusaidiana, kwa sababu huwezi survive peke yako. Wacha tuingie kwa safari yako ya uimbaji kidogo, kabla tuanze kuzungumzia future ya gospel music hapa nchini Kenya, ama future ya gospel kwa ujumla. Nikiangalia angalia pale, sijui kuna watu nilisikia wakisema wao ili wakuwe wasanii, maybe wanafuata nyayo za ndugu zao, wanafuata nyayo za kina nyanya zao, hivyo hivyo. Sijui kwa upande wako maneno yako namna gani? How did you came up to be a musician?
Ya, mimi kwanza ni talent ilikuwa ndani yangu. Nikirudi hapo nyuma, hii talent imenisumbua sana. Karibu kichwa iruke. Wakati nilikuwa nyumbani, nilikuwa nikianza hapo nyuma, nilikuwa nyumbani, mimi nilisoma nikamaliza form 4. Ya, nikafika mahali vijana wakaniingiza kwa mihadarati. Wakati niliingia kwa mihadarati, kichwa ikawa ni kama inaruka. Nyumbani nikawa ni kama sisikizani na hata na mandugu zangu. Kukuja Nairobi, nilikuwa nimepangiwa hata kupigwa ili pengine wanirekebishe mabro, ndo nikatoroka nikarudi nikakuja Thika. So safari yangu ya music ilikuwa ni talent. Mwanzo baba yangu alikuwa mwimbaji, lakini hakuwahi toa video. Alikuwa tu ni kuimbia watu hapo, anaimbia watu, anawapigia gitaa. Lakini talent sikujua iko ndani yangu. Bali nilikuwa karibu nirukwe na kichwa. Sasa wakati nilifika mahali nikakuja nikaambia pastor, mimi niko na shida na hata home mimi sijui ni nini kinanisumbua, sijui ni nini inanisumbua. Pastor akaniambia hapana, tutakuombea. Na naona ni kama talent ndio inakusumbua kwa sababu nikikuangalia Brian, wewe umechaguliwa na Mungu na wewe ni mwimbaji mkubwa. Nikasema pastor, mimi sijaimba na sijui mtu anaanza aje kuimba, wewe unasema nini? Akasema hapana, nimekuona wewe ni mwimbaji. Nikaombewa na akaniambia uachane na pombe na uokoke ndio Mungu aanze kukutumikia. Kuanzia hapo mi nikaenda church. Kuokoka nimeokoka nikiwa Thika. Lakini home nilikuwa hata saizi nikiambia mtu wa home niliokoka, watapishana, watasema huwezi okoka. Nimefika Thika ndo nikaokoka. Lakini nyumbani wanajua bado mimi nakunywa. Na vile nilitoa ngoma yangu ya corona ya kwanza, hakuna mtu aliamini. Wakasema hapana, huyo mlevi anaweza toa ngoma? Kasema ni mimi. Wakienda YouTube wanaangalia ni Brian Kamili, kwa sababu Kamili ni jina ya babangu alikuwa anatumia. So nikaichukua kutumia. Hawaamini. So wakati niliombewa na pastor, wimbo yangu ikakuja, yenye ilikuja ya kwanza kwa kichwa changu ni Corona.
Corona.
Wakati tulikuwa wakati wa corona. Ngoma wakati ilikuja, wakati pastor alinipanga kwa praise team hapo mbele. Pastor wakati alinipanga hapo, nikaona tulikuwa tuna praise, nikaona kuna song imekuja na ikapotea. Ai, wakati tulimaliza praise team nikaambia pastor kuna song inakuja, najaribu kuimba, ewe corona ondoka, Ewe corona. Na hiyo nikauliza pastor, ama ni hiyo ni talent? Akaniambia hiyo ndio sasa ngoma nilikuwa nakwambia uko na talent. Nikamwambia pastor, basi mimi nataka kuwa msanii. Pastor akaniambia, akaniombea hapo, na nilikuwa na do. Nilikuwa na hustle hiyo wakati sikuwa nimepata job poa, nilikuwa kwa mjengo, nafanya mjengo, naweka pesa, naweka pesa. Wakati hiyo ngoma ilikuja, na nikauliza, na mtu wanga anaandikaje wimbo? Nikaenda kwa dem fulani pia wanga anaimba, nikamwambia na mtu anaandikanga aje wimbo, stanzas na chorus inaendanga aje? Akanionyesha, mimi nikaandika na nielezea naandika. Na ngoma zenyewe zinakuja tu kwa kichwa. Nikaandika, nikaandika, nikamaliza. Na nikamwambia nataka kwenda kurekodi leo leo. Na akanipeleka kwa studio. Nikaenda kufika kwa studio, hata sikung'ang'ana kuimba hiyo ngoma ya corona ati sijui nilipractice, siku practice. Niliandika leo na nikairekodi jioni. Hata wa studio alishtuka sana, akasema watu wanga wana practice ngoma kwanza na wewe unaimba at once. Nikamwambia hivyo ndio nilikuwa nataka, na nikarekodi ngoma yangu ya kwanza ya corona. Nikauliza na YouTube wanga wanaweka aje ngoma? Nikaenda nikaulizia mtu wa cyber, akaniambia YouTube mpaka ukuwe na email. Nikaenda nikafungua YouTube na nikaweka ngoma yangu ya corona. But mpaka saizi hakuna mtu anaamini nyumbani mimi nimeokoka. Hata vile nika hapa hivi wananisikiza, hakuna mtu anajua mimi nimeokoka.
Hawajaiamini.
Hakuna mtu anaamini kwa sababu nilikuwa nakunywa, nalala kwa mtaro, nilikuwa naletwanga nyumbani na ni mdogo mimi. Hiyo spirit ishindwe bro. So nilikuwa naletwanga nyumbani, nimelewa, nimefanya nini, nimelewa mpaka sasa bro akaamua kunifukuza. Nikatoka home ndo nikakuja Thika. Nikakuja sasa nikaanza kutafuta job. Ilikuwa maisha ni ngumu, maisha ilinikalia ngumu. Uweze amini, nilikuwa nalala Witeithie kwa reli hapo chini, sikuwa na mahali pa kuenda.
Kwa reli?
Kwa reli hapo chini, kwa hiyo taraja ya reli. Nilikuwa nalala hapo na machokora. Sikuwa na place ya kuenda. Wakati walinifukuza nikakuja Thika. Sikuwa na mahali pa kuenda. Nikalala lala nikakaa hapo. Ndio nikaanza kuenda church. Nilipata usaidizi kwa church. Hapa Tora. Inaitwa International Gospel Ministry hapa Tora. Ndio sasa nikaokoka. Wakati niliokoka ndio hii talent ikaingia automatic. Yeah.
Na ukiangalia umeweza kusema pale huko nyumbani hawaamini kabisa kabisa. Ushakuwa mtu wa kanisa.
Yeah.
Ni njia gani unafikiria unaweza kutumia ili wale watu waweze kugrade ama kuweza kugain confidence na trust in you?
Yeah, so mimi nimejaribu kuongea nao, nawaambia, hata nikatuma my brother mwenye amekuja tukakaa na yeye kidogo. Bro amekuja akakaa mwezi, ndio ameenda leo, ametravel leo, awaambie ukweli, kwa sababu alikuja kuconfirm, are you sure niliacha pombe? Na tena walikuwa wananitafuta ni kama nimepotea.
Umepotea.
Nimepotea. Ya, walikuwa wananitafuta home, wakasema ni kama nilienda nikapotea. So nilimkaribisha na akakuja kwangu. Tumekaa na yeye mwezi Aangalie kama kuna kweli mahali, kuna mahali naenda ama mi nakunywa bado.
mmoja.
Ndo amerudi leo kuambia report, na nimewaambia niko hata naenda kwa radio mnisikize. Yeah.
Ni kweli nimeweza kukuelewa pale, na maybe ni nini kilikufanya uamue sasa ubadilike, uache hiyo maneno ya pombe, uweze sasa kuingia kwa usanii na pia kwa Mungu, kwa sababu pia mtu anaweza kuwa msanii lakini asikue kwa Mungu, si unaelewa?
Yeah.
So ni nini hiki kilikulazimisha kubadilika, ama what motivated you ukaona sasa heri nibadilike?
Bro, ulevi iko na mambo mingi na mambo ya dunia iko na mambo mingi. Ya kwanza, either ukufe ama upone. So kitu yenye iliniokoa mimi, kuna ndoto niliota nikiwa nimepigwa vibaya sana, niko OC level 5. Wakati niliamuka hivi bro, nikaenda nikaomba, na after kuomba nikamaliza, kitu ikaniambia na si uende utoe loko kidogo. Nikaenda bro hapa chini, nikaenda nikakunywa pombe moja. After there kuna demu bro alikuwa hapo kwa njia, nikakutana na yeye. Huyo bro demu akaniambia niende nimbuyie pia pombe kidogo. Ya, nikaenda nikambuyia. Kumbe mabeshte jamaa wake ametufuata nyuma bro. Bro, ya kushangaza mimi nilipigiwa hapa kwa hiyo taraja. Nilipigwa karibu niuawe. Hiyo ndoto yenye niliota ni the same same ili happen kwangu. Nikapigwa, nikaenda hapa police station nikachukua P3. Lakini hao watu hawajulikani, siwajui.
Nikaenda nikatibiwa, hata ni OCS wa Wetede alinisimamia, nikaenda nikatibiwa. Wakati nilitibiwa nikamaliza, nikarudi na nikaona hii ni Mungu anachukua step ili niachane na pombe ama niokoke. Wakati nilichukua P3 sikung'ang'ana kwenda kushika hao watu, lakini hao watu walipatikana tu. Wakati walipatikana wakashikwa wawili, lakini nikaambia askari wasiwafanyie kitu, huyu ni Mungu ananiatibu, anataka niachane na ulevi na niachane na mambo mingi ili nimtumikie. Niko na talent ndani yangu, lakini sijaitoa kutumikia Mungu. Yeah.
Nimeweza kukuelewa pale. Kwa hivyo uliweza kupata ile tunaitanga kichapo cha mbwa.
Yeah. Yeah.
Na hapo basi ukaamua kubadilisha maneno.
Kuachana na Kubadilisha. From there nikabadilika kabisa. Yeah.
Na umetoka pale na sasa tunataka tuone hiyo safari sasa ukiingia kwenye kanisa.
Yeah.
Uliamua sasa kanisa unaenda lini na unaenda wapi?
Mimi niliamua kanisa naenda International Gospel Ministry, IGM, huko Tora. Yeah.
Na ulianza immediately ama bado ukatulia tulia?
After hapo nilikaa wiki kwanza nikiwa natibiwa tibiwa kwa sababu kupona haikuwa rahisi, nilipigwa vibaya sana. So kuokoka nilikaa sasa kama Sunday moja, ya pili ndo nikaamua kwenda church. Yeah.
Nimekupata vizuri tena sana.
Yeah.
Mtazamaji wa Glorious FM, studioni niko na mgeni na anatuelezea safari yake jinsi alivyoanza safari ya uimbaji ama usanii. Ni usanii wa nyimbo za Injili na mambo yako murwa tena zaidi huku upande wetu studioni. Nimeona mtu wangu Daniel Jau kutoka upande wa Qatar Doha ameweza kuingia huko studioni, anasema tuned in from Qatar Doha. Asante sana. Ikiwa uko na swali lolote kwa msanii, kwa sababu nafikiri pia wewe umesikia hiyo history vile ni refu, unaweza angusha comment ya kwako pale ukiwa umeuliza swali, tutakuwa tunaiangalia angalia pale na maneno yatakuwa murwa tena zaidi. Kumbuka show inaitwa Club Saturday Express. Show inaletwa kwako nami Lucky Boy Mkamba, kijana Mkamba ambaye anajua kuwa hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. Na pia wewe kakangu unaweza sikia, unaweza elewa hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. So tutakuwa tukirejea muda usiokuwa mrefu, kwa sababu pia lazima tukupe burudani kidogo na mambo ya kuwa murwa tena zaidi. Bila kusahau show imeletwa kwako kwa uzuri wa Gredico Properties Africa Limited, ambayo ni kampuni inakuuzia mashamba. Kwa sasa tuko na ploti pale upande wa Malindi Town, na ploti zinaenda kwa bei ambayo ni rafiki wa mfuko wako, pia tunaita bei ya jioni. So ikiwa uko na 150,000 Kenyan shillings utakuwa unapata a quarter an acre pale Malindi Town. Ikiwa uko na 350,000 Kenyan shillings utakuwa unapata 1 acre pale Malindi Town. Tunakwambia ploti ziko mita 300 peke yake kutoka kwa lami na ni dakika 25 ukiendesha gari kutoka pale Malindi International Airport. Kwa hivyo utatafuta tu 40,000 Kenyan shillings uweze kubook plot ya kwako na Gredico Properties Africa Limited. Watakuwa na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa Malindi Town uweze kujionea plot ya kwako, kisha utakuwa unajinyakulia mbili tatu ama ukipenda nne, na hakuna mtu atakuuliza. So utawapata wapi Gredico Properties Africa Limited? Ofisi ziko pale Thika Gateway Plaza, ni pale second floor. Thika Gateway Plaza iko karibu na Total Petrol Station ya Gatito, na kama uko mbali unaweza pia wapigia simu ni kupitia nambari yao ya 0711 082220 ama ukipenda 0711 082220. Nitakuwa nazama kisha nirejee muda usiokuwa mrefu, usibaduke pale.
Rĩirie kũgĩa na mburoti Malindi Town, ndũkamake tondũ nĩ tũgwĩcirĩtie. Gredico Properties Africa Limited twĩ haha tũkũreheire mũgũnda ũngĩaka mũciĩ waku wa gũtũũra matukũ ma ritaya kana wa kũhurũka rĩrĩa ũkwenda gũikĩria nĩguo holiday home. No ũrĩme ũngĩenda tondũ mainabu na watermelons gũkũ nĩ ikũraga wega. Ona ũngĩenda no ũrĩithie mbũri. Nĩ wega ũmenye atĩ mburoti ici no mita 300 kuma rami na ndagĩka 25 kuma Malindi International Airport. Wĩgwatĩre kuota ya ĩka na ciringi 150,000 kana ĩka ĩmwe na 350,000. Wa book buroti yaku na ciringi 40,000 nĩ weigĩra mweke wa gũthiĩ Malindi Kuona mũgũnda waku oro na gũcoka. Tũhũrĩre thimũ 0711082220 kana ũcere wabici-inĩ citũ Thika, Gateway Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũrigania na Gatito Total Petrol Station. Credico Properties Africa Limited.
Yesu niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo, niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo.
Nipae juu nishuke chini, niko na wewe, nipande ndege niende ng'ambo, niko na wewe, usiniache peke yangu, sitaweza na kuomba uniongoze nisipotee. Nipae juu nishuke chini, niko na wewe, nipande ndege niende ng'ambo, niko na wewe, usiniache peke yangu, sitaweza na kuomba uniongoze nisipotee.
Yesu niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo, niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo.
Niko na wewe, niko na wewe, Niko na wewe, niko na wewe,
Wewe ni mwana wa Mungu, unajulikana, ulibeba dhambi zetu tukasamehewa, umetupatanisha na Mungu wetu, tumepata uhuru kutoka kwako.
Yesu niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo, niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo.
niko na
Unihesabu kwa wanafunzi uliyechagua ukienda kuhubiri, niwe na wewe, uliniosha kwa damu yako, niko sawa, nilikuwa nimefungwa ukaniachilia.
Yesu niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo, niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo.
Nawe, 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 Yesu.
Wewe ni mwaminifu kwa mambo yote, tena ni rafiki wa karibu. Ukiahidi kitu unatenda, hauna udanganyifu ndani yako.
Yesu niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo, niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo. Yesu niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo, niko na wewe, niko na wewe, Yesu niko na wewe, popote niendapo.
Yesu wangu. Niko na wewe, niko na wewe.
Za asubuhi hadi pale ikatimie 7 za mchana. Na siku ya leo studioni niko na mgeni, nitakuwa namkaribisha kusalimia na aweze kukumbusha majina yake. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Yeah.
Wasalimie na wakumbushe jina lako pale.
Yeah, jina ni ile ile tu, naitwa Brian Kamili hapo YouTube, na hilo ndio jina natumia ya usanii. Lakini kwa majina kamili naitwa Brian Nyongeza Kamili. Yeah.
Kabisa kwa wale mumejiunga nasi kwa sasa, nakwambia sisi tulianza hii safari mapema kidogo na bado tunaendelea vizuri tena zaidi, na nitakuwa nikiangalia comments za kwako na pia nitakuwa nikimuuliza Brian aweze kuangalia wenye wametuma comments za kwake ama comments zao kwa akaunti yake pale. Nimeona kuna watu huko bado wanatushtua shtua kupitia mtandao wako wa Facebook na pia kwangu Facebook nitakuwa nawaangalia, so msikuwe na wasiwasi. So unaweza waangalia ni kina nani pale, wawili watatu pale.
Yeah, ni wale Ems Kiba kutoka Bungoma, ako hapa university inaitwa Ruiru. Hapa University Ruiru, na amesema show iko imebamba sana, ako ndani kabisa kabisa.
Naweza
Ni mtoto wa my brother, anaitwa Ems Kiba. Yeah.
Pale Zetech University.
Zetech, yes. Yeah.
Maneno yako sawa kabisa. Na mambo yako murwa tena zaidi. Jamaa wangu James Mesiele upande wa Pangani Nairobi, nakuona maneno yako murwa tena zaidi. Mwane Kimwe upande wa Machakos Town, thank you so much. Faith Chalo Mombasa, salimia pale pia Faith Mwende upande wa Mombasa na maneno yatakuwa murwa tena zaidi. Bongi yangu ya pale Rongo University, asante sana. Bwana Albert Ouma na jamaa mwingine Rogers Otiso upande wa kule Rongo University. Timu ni kubwa tena zaidi, na tunashukuru pale. Kumbukeni ile kazi niliwapea. Wasee wangu wa Rongo, kuna kazi niliwapea. Nitakuwa naangalia jioni. Sasa tumeweza kurejea. Topic yetu ikiwa ni the future of gospel music. Kidogo kidogo tulikuwa tunasikiza safari yake ya uimbaji ama ya usanii Brian, na ametuelezea mambo mengi tena zaidi. Kama umemiss hii, nakwambia umepoteza sana. So Bwana Brian, tutakuwa tunaingia ingia sasa, uweze kutuelezea uliingia kwa muziki kwa undani lini? Ni lini sasa umeamua sasa wacha niingie kabisa kwenye muziki? Ni mwaka gani huo?
Ni last year mwezi wa 9.
2021, eh?
2021. Hiyo ndo nimeamua kuchapa gospel, kuchapa ngoma kabisa. Yeah.
Na maybe so far ngoma umechapa kama ngapi hivi?
Sasa nimechapa ngoma saba. Yeah.
So na from last year up to now uko na ngoma saba.
Album, niko na album.
Album. Hapo umejaribu sana, eh?
Yeah.
Na ziko na video? Kwa sababu Nimeona kadha ziko na video pale.
Ziko na video. Yeah.
Na ni kazi mzuri kwa sababu tunajua this music industry is challenging, especially on the side of production.
Yeah.
Unaweza kuwa na content lakini ikifika sasa ni kuenda kuproduce ule wimbo, it's a bit expensive. Na pia utakuwa unatuelezea kidogo kidogo, who facilitates your production ama unapata aje pesa za kupiga zile videography na pia audio? Ama ni wewe mwenyewe? Utakuwa ukituelezea pale.
Mimi bro, sijapata sponsor ambaye ananisaidia. Ni kuhustle. Nikipata pesa kidogo naweka. Naenda narekodi audio kwanza. Nakaakaa, naenda kurekodi video, naenda kushutiwa video. Video ndailipa kwa miezi kama 2 ama mwezi mmoja, nikipata pesa at once. But ikifika wakati tu wa kushoot video, Mungu huniprovidea pesa. Sijuangi vile zinakujanga. Mungu huprovide kila kitu kwangu. Mimi siwezi kuambia kuna mtu amewahi nitumia hata shilingi 1. Ni Mungu huprovide kila kitu kwangu. Nikipata tu hivi, nikienda kushoot video, utasikia tu nimepata pesa. Yeah.
Hiyo ni mzuri tena zaidi. Unajua, tunasema yote tunamweka Mungu mbele kwa sababu sio kwa nguvu zetu tunapata hizi mali zote. Ndio maana tunasema kwa yote tunamweka Mungu mbele. Kuna wimbo nimeona pale tutakuwa tukiicheza. Ma request ziendelee kukuja. Nakwambia hapa ndani ya Club Saturday Express hatubagui na hatuchagui. This is the only club that is certified to operate during the day. Ukisikia club ina operate mchana, jua hiyo club haikuuzii pombe. Sio mbaya.
Ndio maana nakwambia Club Saturday Express, it is the only club that is certified to operate during the day. Mimi niite Lucky Boy, Lucky Bwize, kijana Mkamba anayejua kuwa siku za mwizi ni tatu. Siku ya kwanza ya mwizi ikiwa ni ya kuiba, siku ya pili ya mwizi ni ya kukamatwa, huku siku ya tatu ya mwizi ikiwa ni ya kufungwa. Hizo siku zingine 37 za Waswahili zikisalia kuwa siku za mfungwa. Show imeletwa kwako kwa uzuri wa Gredico Properties Africa Limited, ambapo nitakuwa na kuchezea advert yao ama na kuweka sokoni kidogo, kisha nitarejea kwa muda wa sekunde kadhaa. Usibanduke kwenye mitambo, twende nalo.
So saizi nikienda kando niseme sasa nacheza secular, talent yangu itaisha. Yeah.
So umeamua wewe chako ni gospel, ndo umebarikiwa.
Ni gospel. Ni gospel. Mimi nimeamua ni gospel. Na si hata kuamua. Ngoma ambazo zinashuka kwa kichwa changu ni gospel peke yake. Sina secular hata moja. Yeah.
Ni mzuri tena zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo nimekuwa nikiangalia naona it seems like wasanii wengine ni kama wanataka kupotea, haieleweki. Kwa sababu leo utapata mtu ako gospel, kesho unasikia ameingia hii upande ingine. Lakini kuna bado wengine wanatoka hii upande ingine wanaingia gospel. So tunaelewa tu, tunaelewa kuna ma challenges kadha wa kadha, lakini hiyo haimaanishi watu wakae ni kama wanaepa hii sekta ya usanii.
Yeah.
So tukiendelea endelea ni wakati huu tumeingia wakati wa kisiasa. Wewe kama msanii, wakati mwanasiasa ataweza kujitokeza pale na kwambie, mimi unaona aje, nahitaji ngoma, na unaweza nitwangia kamoja nipige kampeni na maneno ikuwe sawa sawa. Wewe kama msanii, msimamo wako ni gani?
Msimamo wangu, ile ndampigia wimbo wa prayers wa kumuombea apate. Lakini sitaimba kumsifu yeye. Mimi nasifu Mungu peke yake. Hata awe president bro, aniambie sasa nisifu ama niimbie wimbo ambao unanisifu nikupee pesa. Hapana, yeye ni mwanadamu na siwezi kusifu yeye. Pengine nimuombee, na kumuombea ni kutunga wimbo kupitia kwa prayers. Mungu amsaidie. Mungu amsaidie ama ambadilishe. Yeah, kitu kama hiyo bro. Ngoma ikuwe gospel, lakini nitakuimbia kukuombea kupitia kwa hiyo wimbo. Yeah.
Okay, na nyinyi kama wasanii wa gospel ni role gani wewe sasa individually? Unajua wakati wa kisiasa ni wakati ambapo tunajuanga hakunanga nini amani sana.
Amani, yeah.
Tunajua watu wanafanya. So wewe kama msanii umeamua sasa utacontribute aje kwa nchi yetu ya Kenya ili maneno iende positively, eh? Umeamua ni aje utaweza kusaidia nchi yetu ya Kenya wewe kama msanii ili watu maybe kukuwe na imani, watu wasipigane pigane, kukuwe na uchaguzi mtulivu, sasa kutokana na usanii wako.
Yeah. Mimi bro, vile naamini Mungu na vile naelewa Mungu, Mungu anaweza leta amani iwapo kupitia kwa prayers. Maombi ndo kila kitu kwa maisha ya mwanadamu. Kama hauna maombi na mwenye amekufa hakuna tofauti. Sisi wote kama Wakenya tukienda mbele za Mwenyezi Mungu na tuombee nchi yetu, hakuna kupigana ama umwagikaji wa damu utapatikana kwa nchi yetu ya Kenya. Hakuna vita yoyote itapatikana kwa nchi yetu ya Kenya kama tutamchukua Mungu kama mwokozi wa maisha yetu. Hakuna umwagikaji wa damu kwa nchi. Vile naamini Mungu vile anawaka kupitia kwa prayers, atasimama na nchi yetu ya Kenya. Yeah, na hakuna vita itaendelea. Lakini tukiweka siasa mbele, tuweke wanadamu mbele, bro, umwagikaji wa damu, tukiacha Mungu, umwagikaji wa damu utakuwa hali ya juu sana, kwa sababu shetani ako hapo, hata yanawaka usiku na mchana. Na utashinda aje shetani? Utamshinda kupitia kwa prayers, kwa sababu huoni shetani. Shetani ni spirit. Sasa sisi tutashinda kupitia kwa prayers, kwa sababu Mungu asiposimama na nchi yetu ya Kenya, hakuna mahali tutaponea bro. Angalia Ukraine. Kuna wimbo nimeandika. Kuna wimbo nimeandika inaongelea about Ukraine na Russia, waache vita. Waache vita. Hii dunia sisi ni wa kupita. Hii dunia ni ya Mungu bro. Na hakuna Yoyote atabaki kwa hii dunia. Sisi wote tutaenda na generation nyingine itaingia na Na ingine na ingine.
Na iende pia.
Sasa hata mimi nikipigania niseme nachukua Thika, are you sure mimi ni permanent hapa Thika?
There is nobody who will live forever in kwa kimwili.
Permanent, yeah. Kikumwili hakuna vile.
Tunaamini tu Kiroho ndio tutaishi milele na milele.
Na kiroho iko na dunia yake.
Ehe, ni kweli.
Nasikia spirit ziko na dunia yake. Sisi mwili, dunia yenye tumepewa ni Mungu, ni hii yenye tumepewa na Mungu. Dunia ya maroho ni ingine, dunia ya mwili ni hii ambapo unaona ukikufa unazikwa. Wewe wakati unakufa unaendana na mwili kweli? Ni spirit inachomoka Inaenda mahali inahitajika.
Spirit inaenda.
Ingekuwa hii dunia ni ya maroho, maroho singekuwa inasumbua mwili huku hii side sana duniani.
Ni kweli.
So tusing'ang'anie kwa vitu za dunia, bro. Tung'ang'anie tuone vile tutakuwa namba moja mbinguni. Tusing'ang'anie hapa duniani. Usiue mwenzako juu ya mali, usiue mwenzako juu ya kuchukua kitu kidogo ambapo hata wewe unajua hata ukimuua hata wewe pia si mapua imeangalia chini.
Ni kweli.
Utamfuata, bro, na ukimfuata hukumu yako iko. So sisi kitu yenye tutafanya ni tuweke Mungu mbele. Wakenya tuweke Mungu mbele. Hii nchi yetu ya Kenya Mungu anaipenda, bro. Tuweke Mungu mbele kwa sababu Mungu, mimi naamini na naamini niko 100% na Mungu. Tukiomba Mungu, hata president atatuchagulia, hata Mungu mwenyewe atachagua president. Kama sisi wote tutanyenyekea mbele za Mungu na tunyenyekee, Mungu atatuchagulia president. Haya, ukirudi huko nyuma mambo ya na corona vile ilifika mahali mimi niliudhika kidogo, bro.
Kiaje?
Wakati walifunga makanisa. Wakati walifunga kanisa, kwa sababu kanisa ndio prayers inatoka kwa church ndio inaokoa nchi. Tuseme tu pastor wakikosekana kwa hii nchi yetu ya Kenya, hii dunia haiwezi kaa. Itafanywa kama Sodoma na Gomora. So waombezi ndio wanafanya hii nchi yetu ya Kenya inaendelea kukaa. Lakini ikikosekana Mungu hapa akosekane watu wake hapa hivi, nchi yetu ya Kenya itasahaulika. Nani Abraham akauliza Mungu, na kama watapatikana watu Sodoma na Gomora, watapatikana tu watu 50 peke yao, utamaliza hiyo nchi? Mungu akasema hapana. Akakuja akasema na kama watapatikana 20, akasema hapana. Na kama watano, lakini hata hakukupatikana, kulipatikana mtu mmoja peke yake.
Lut.
Lutu peke yake na familia yake Ndiyo iliokolewa.
Na familia.
Na ilibidi Mungu, yani ukiona Mungu anamaliza mahali, anaangamiza hiyo. Niambie hata hakuna watu hawakupatikana hata watano peke yao, ndio akamaliza Sodoma na Gomora. Sasa kukikosekana waombezi kwa hii nchi yetu ya Kenya, hii nchi yetu ya Kenya inazama. Mnasahau kwa mapo inasahaulika. Sasa waombezi ndio wanashikilia nchi yetu ya Kenya. Watu wote wangekuwa walevi kwa hii dunia, tungekuwa walevi wote. Sasa hakuna mtu anajua Mungu. Hii nchi ingekuwa wapi? Ingekuwa imesahaulika. Mungu anaifunika na inasahaulika na inakuwa baharini. So Mungu ndio kitu ya muhimu. Tumweke Mungu mbele, na hata president Mungu atachagua. Si yeye ndiye anajua president mzuri. Mungu ndiye anajua. Sisi ni kung'ang'ana mdomo mdomo tu. Na sisi Mungu ndiye anachukua, anajua president mwenye ataongoza hii nchi. Tunaweza sema sisi tuchague mtu kimwili, lakini kiroho, vita ya kiroho hatutawezana.
So nyinyi kama wasanii mmeamua kuplay role gani directly sasa kwa kisiasa?
Kitu yenye sisi tunaomba, bro, ni Mungu alinde nchi yetu ya Kenya. Na tuombee nchi kama wasanii wa gospel. Tuweke Mungu kwa sababu sisi tunapigana vita ya kiroho. Unajua sisi hatupigani sasa vita ya mwili. Ya mwili tunaachia wenye bado wako kwa dunia. Tunapigana vita ya kiroho. So vita ya kiroho ni kuomba Mungu. Kwa sababu sisi hatuoni maroho. Unajua sisi hatuoni maroho zikipita, maibilisi zikipita juu ama mademon. Mwenye anaona mademon ni Mungu peke yake. Ndio wanaonana na mademon direct. Na sisi sasa tuna fight kiroho. Kufight kiroho ni kuombea nchi yetu ya Kenya. Ili hakuna umwagikaji wa damu. Unajua shetani zaya amekaa yule. Unajua mtu, bro, anaweza fanya chochote kupata president.
Ni kweli.
Anaweza maliza watu. Hata aende tu kwa mganga wamwambie sasa tunataka watu kama 20. Hatatoa watoto wake, hatatoa watu wake, atatoa raia. Utasikia gari hapa Kenya Mpya imeangusha, wameangusha Kenya Mpya. Imemaliza nini? Imemaliza watu. Hiyo ni sacrifice. Anatoa ili apate
kitu.
Sasa wewe kama hauna Mungu ndani yako, utasurvive? Nani atakulinda sasa kama hauna Mungu? Haya, hii kuenda kuchukua mawe upige mwenzako, huyo ni demon.
Hiyo ni roho ya demon imeingia ndani yako. Uende uue mwenzako ama upige mwenzako ati juu ya vita unang'ang'ania mwanadamu. Wakati wewe unaumia uko hospitali, hakuna mtu anatoka huko. Huyo siasa akishamaliza siasa hautamuona kwako bro. Mtu ang'ang'ane maisha yake na mtu ang'ang'ane na Mungu wake amsaidie, kwa sababu hata niking'ang'ania huyu MCA nipigane na mwenzangu, huyu MCA atakuja alishe familia yangu bro. Kitu yenye wananchi tunasahau na vijana tunasahau.
Nakupata.
Hata yeye piga huyo bana, huyo atapata, tupigane. Watu wanapigana, after kupigana watu wataenda hapo kwa hoteli wapatane wakule kuku nyama, utawapata hapa kwa hoteli wanakula, lakini wewe umeua mwenzako, umeumiza mwenzako kwa kitu ambacho hata wakikuuliza bro, ulipigania nini? Tunajua tulipigana juu huyu jamaa alikuwa anasema hataki huyu jamaa fulani, tulikuwa tunapigana juu huyu jamaa hataki Raila. Sasa kwani Raila ni Mungu? Hao watu wote ni wanadamu, na Raila ako na dawa, anakufa huyu, anakufa huyu, anakufa, president mwingine anaingia, yule anaingia, yule anaingia. So sisi tukue macho sana. Nchi yetu ya Kenya iongozwe na Mungu. President, wacha Mungu mwenyewe achague president. Wakati alituumba sana jua. Kabla hujazaliwa alikujua.
Ni kweli.
So tuachie Mungu hiyo kazi.
Okay. So ukiangalia jinsi gospel inavyoendelea, wengine naona wanachotwa. Hakuna wakati utafika sasa ikuwe gospel Kenya ni kama hakuna.
Hakuna vile watu wa Mungu wataisha. Ni ngumu sana. Generation ya Mungu.
So you promise us, nyinyi kama wasanii hamtatuangusha.
Hakuna kuangusha bro. Generation ya Mungu itaishi na itaishi na itaishi, itaendelea. Hakuna gospel kuisha Kenya. Ni vile tu tamaa ya mtu ameona hapo, Rayvanny amecheza poa, wanaona amewini wasichana. Najua kitu inatu sisi wanaume ama wasichana ni kuwa celeb. Na celeb ni kuwini dunia. Hataki kuwini hadi ya Mungu, anawini dunia. Unajua ni vizuri uwini Mungu. Ukishawini Mungu utakuwa side poa. Kuna haja gani bro ukuwe na makorofa, ukuwe na wakwambia sasa hii Kenya yote ni yako na ukufe na uishi. Kuna haja gani? Si ukule mali na Mungu, utakaa safe.
Ni kweli?
Yeah. Kwa sababu hata ukikuwa na mali mingi ukue dunia inakujua kila kitu na una Mungu, hiyo ni kazi bure bro. Hiyo ni kazi bure. Yeah.
Ni kweli tena zaidi, mtazamaji wa Glorious FM, nimekuuliza where are you watching from? Uniambie pale mahali unatazama kipindi ukiwa, na nitakuwa na kuangalia angalia pale upande wa kwangu. Kwa sasa ningependa tuende mapumziko kidogo, kisha tukirejea tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu. Kumbuka tuko hapa hadi mwendo wa saa 7 za mchana, lakini interview ya kwetu kama kawaida inaishanga pale ikifika mwendo wa saa 6:30, alafu tunabaki the last 30 minutes tukipiga burudani kama kawa kama kahawa. So wacha nikuchezee wimbo wake mmoja Brian, kisha nitakuwa nikirejea, lakini kwanza wacha niwapee nafasi wana Gredico Properties Africa Limited waweze kukuuzia plot ukiwa mahali ulipo. Twende nalo.
Prosmart Studio.
Magonjwa naweka chini, usherati naweka chini, kifo naweka chini, zingira miguu yangu.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, Naweka chini, zingira miguu yangu.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru. Vileo naweka chini, sigara naweka chini, bangi naweka chini, zingira miguu yangu.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru. Uganga naweka chini, uchawi naweka chini, shida naweka chini, zingira miguu yangu.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru. Njaa naweka chini, uvivu naweka chini, maono naweka mbele, zingira miguu yangu.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wokovu wako, ndiposa mimi nashukuru.
Nimepanga ngoma as in
Umejipanga namna gani ili uweze kuhakikisha hiyo miaka 5 inakuja utakuwa chonjo?
Nimejipanga kwa sababu music ni pesa. Music ukiwa na pesa, music na ukuwe na content, utaenda far. Saizi vile unaangalia vile mambo Kenya mahali imefika, inataka message iingie kwa watu. Kuna mtu aka hapo anapiga, anaangalia, anasikiza ngoma yako, inamkuza bro. Anatumia yule mwingine, anamwambia, "Hebu sikiza hiyo song." Yani imekuza ni vile nilikuwa maisha yangu ya kwanza. Yani imenirudisha nyuma, Ile maisha yangu nilikuwa na Mungu akanisaidia. Sasa utaenda utajipata ngoma zako zimesambaa kila sehemu. Message yenye unaweka kwa song ndio ita attract watu. Yeah.
Okay, ni mzuri tena zaidi. Naona pale Bwana Raskim, Bwana Raskim ananiambia kutoka ama kupitia mtandao wangu wa Facebook, anataka kukucheki vizuri. Bwana Raskim, kimbia pale Glorious FM Facebook, pale Glorious FM Facebook ndo utakuwa ukitupata hapo murwa tena zaidi. Hapo tuko wazima wazima pale Glorious FM kwenye Facebook na maneno yatakuwa murwa tena zaidi. Bwana Brian, bila kusahau, lazima uko na marafiki wawili watatu wamekutuma salamu, lakini hizo wacha tuziweke pale mwisho mwisho. Ni nini ungelipenda kumwambia mtazamaji?
Yeah, mimi ni kitu nilikuwa naambia mtazamaji, one support. Nilikuwa naomba support kwa mtazamaji. Niko peke yangu na mkinishika mkono nitaenda mbali. Siwezi faulu nikiwa peke yangu, na wahitaji. Na wahitaji hapo YouTube, na wahitaji mnisupport hata kwa finance. Kama kuna Mungu atakukuza kwa roho yako, nilikuwa naomba support. Na kama kuna mtu anaweza jitokeza kama manager kwa kunisupport kwa industry, naomba anisupport. Kama kuna manager mahali anaweza ni manage, naomba anisaidie na nifike na nitimize ndoto yangu. Yeah.
Kweli kabisa. Bado namuona pale Migori tuned tuned. Anasema tuned tukiwa Migori, anaitwa nani pale? Salisha Sali. Nimekuona pale. Najua kuna watu wametumatuma salamu kwa upande wa kwako. Na ukikosa kuwasalimia ni balaa. Hebu angalia wawili watatu.
Yeah, hapa nampata Amos. Amos Muhebi. Anasema amenipata akiwa Kibabii University. Hapa nakuja na napata Martin Haemba, my brother, anasema nakuona live direct. Haamini, anasema haamini. Namwambia sasa amini. Hapo amini tu. Ya, kwa sababu umeniona, hapo inabidi aamini kwa sababu sio mimi, ni Mungu.
Itabidi ameamini.
Ya, hapa napata Wafula Tom Alex akiwa Kibabii University, ananiona pia, anasema amini, nimeacha pombe. Nikamwambia nimeacha bro, nimeachana na pombe.
Umeacha pombe kabisa.
Anasema nimemwambia nimeacha pombe. Sasa waamini from there. Hapa nakuja napata Sebastian ya akiwa Lanet Barracks, mwanajeshi, anasema ya kwamba nakupata live hata nikiwa msituni. Namwambia ni sawa, Mungu akubariki sana Sebastian. Ni hao tu waile ambao wamenipata live.
Kabisa kabisa. Kukukumbusha tu mtazamaji, show ni Club Saturday Express na mimi wananiita Lucky Boy Mkamba. Bado Salisha Sali Migori, tuko tuned kabisa. Thank you so much Salisha Sali. Ama ni Salosius. Sali ukiwa upande wa Migori, asante sana. Nitakuwa nikikuchezea kibao kimoja cha Bahati Bukuku, kisha tutakuwa tukirejea tufunge mazungumzo yetu ya siku ya leo tukiwa na Bwana Brian Papa hapa kwenye mitambo. Kwa hivyo usiweze kubanduka kwenye mitambo. Sasa ingia hapa baada ya yale mapumziko. Nafikiri sasa mambo yako salama tena zaidi. Bwana Martin Kaemba ananiambia the sound is now okay, getting you live in Western Icon traveling to Bungoma. Keep it up bro. Umemjua huyo? Anasema anatupata loud and clear akitravel kwenda huko upande wa Bungoma County. So tumerejea rejea bro, na ningelipenda sasa nikupee nafasi uweze kuzungumza na mtazamaji. Ungelipenda mtazamaji aweze kukupea support aina gani? Kisha nitakuwa namalizia malizia pale. Na pia usisahau kuwasalimia watu kadha wa kadha.
Yeah. Kwanza nasalamia mama yangu. Ya, nasalimia mama yangu akiwa Bungoma, Perita na Hanu. Tumeng'ang'ana na yeye. Sisi mama yetu ndiye ametulea, baba yetu alituacha tukiwa wadogo sana. Na tumelelewa na mama. Na tumekula shida zote kwa hii dunia. Shida zote tumekula, tumefanya kibarua kila mahali na mama yetu mpaka tumefika mahali tumefika. Ni Mungu. Na watazamaji, nataka kushukuru kwa support yenu kubwa. Kwanza, subscribers. Hiyo ndo narudia na narudia na narudia. Asante kwa kunisupport, kwa kunisubscribia channel yangu. Mungu awabariki sana. Hata kuna kasongo nilitoa hapo hivyo kako kwa YouTube, ka dedication, kwa kushukuru mafans wangu wote ambao wamekuwa wakinisupport. Ya pili nilikuwa naomba watazamaji. Mimi niko chini finance. Na niko na talent.
Na nilikuwa naomba hii talent yangu isiishe ama nikwame juu ya pesa. Nilikuwa naomba hata ukinisupport tu.